Tumefanya uamuzi wa kuja wote ili kuweka msisitizo kwamba suala la ukaguzi wa miradi ya maendeleo ambayo ipo na ilitolewa ahadi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020 2025, ikiwemo mradi huu mzuri, mradi huu wa kisasa kabisa wa reli hii ya SGR inakaguliwa na kamati zetu za siasa za ngazi zote huko chini. Tulitoa maelekezo na tukatoa maagizo kwamba tumemaliza mkutano mkuu maalum, sasa kazi iliyopo ni kwa timu zote kwenda chini kuweka msukumo wa kukagua miradi au kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na taarifa bado mpaka sasa hivi kuna wilaya na mikoa bado wapo kwenye kuvutana, twende lini, twende lini. Haya ni maelekezo na ni maagizo na ni wajibu wa ngazi zote kutekeleza. Wale ambao bado, sisi tunawapa siku 14 wakamilishe hilo zoezi ili twende hatua nyingine. Hatuwezi kuwa tunasubiria jambo moja linasubiri, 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 kwa sababu tuna muda tuliojiwekea kwa utaratibu tulitekeleze, na sisi tunafanya hivi kuonyesha kwamba hili jambo ni la wajibu na ni la lazima, halina hiari, ni lazima kila mmoja alifanye. Kwa hiyo tunatoa siku 14 sisi secretariat sasa tupokee taarifa kutoka kwenye mikoa yote ya kile walichoki observe, walichokiona huko walipokwenda kukagua miradi, ili tuyatoe maelekezo ya kuweka msukumo mle kunakohitajika msukumo, kupongeza kule ambako mambo yanaenda vizuri, kurekebisha mambo pale ambapo tunaona hayaendi vile tunavyotaka au vile tulivyoahidi kwenye ilani yetu, na kuweka msukumo pale kunakohitaji msukumo. Sababu kuna mambo miradi inasimama huku kwa sababu wanaotakiwa kutoa fedha hawashushi kwa wakati. Sisi ndio tunaotakiwa tutayo kuja kuulizwa huko mwishoni kwamba kama fedha hazijashuka na mradi haujatekelezwa, nyinyi mliahidi, mlitudanganya, na sisi hatupo tayari kuonekana waongo mwishoni. Kwa hiyo hilo tutalisimamia.